Bwana, baada ya jana mwanamama Zarina Hassan all the way kutoka Uganda kupata dili la kuwa balozi kutoka katika moja ya kampuni ya kutengeneza taulo za watoto nchini Tanzania, basi msanii wa filamu nchini Tanzania Faiza Ally huenda akawa ni mmoja wa mastaa ambao wamekasirishwa na kitendo cha mwanamama Zari kupata dili za kutangaza nepi za watoto za Soft Care. Bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Faiza Ally amesema kuwa ameshangazwa na kampuni hiyo kumtumia Zari kutoka Uganda kwenye matangazo yao, ile hali kuna Watanzania wengi na wenye majina ambao wangetumika kutangaza bidhaa zao. Na mnukuu anasema, "I know this is gonna look bad for somepeople, but let me be honest. How stupid Tanzania can be. Mastaa wote Tanzania, watu wote Tanzania, hamkumuona hata mmoja anayestahili kupata dili zaidi ya Zari? Ina maana uhitaji bongo umeisha mpaka tuweke watu kutoka nje. Kwa nini tunawapa kipaumbele wageni, tunajizarau sisi? Mlishawahi kuona Uganda na Kenya wamempa nani dili wakamwacha wa kwao? Eti sasa hivi Mganda na Mkenya wanapongezana na sisi wote tunaonekana hatukufaa," ameandika Faiza Ally kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hata hivyo, mwanadada Faiza amemshangaa mwanamitindo Noel ambaye yeye ndiye alihusika kwa kiasi kikubwa kufanya connection hadi Zari kupata dili hilo. Na mnukuu pia anasema, "Noel, you know all the Tanzania star na uko karibu nao, kuona anayefaa. I don't hate Zari but I hate kuona vitu wanavyostahili kupata Watanzania kapata Mganda. This is no good. Hakuna nchi duniani utaenda ukaona mgeni anapewa kipaumbele zaidi ya mwenyeji, kiasi mpaka ukiwa unasubiri taxi mpaka mwenye nchi apate na wewe ndio unafata," ameeleza mwanadada Faiza Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana mtazamaji wa Kidani Stars, usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Kidani Stars uendelee kupata story zote kali pamoja na exclusive interview, bila kusahau breaking news ambazo zinakuwa tunatufikia hapa hapa live kabisa kupitia channel yetu hii hapa ya YouTube. Mimi naitwa Dismas Hillary.